Nataka kuambia hawa watu wajinga wasivyo na akili. Leo hii wamefanya picha moja ya ajabu sana, na ninaitangaza ili wajue kwamba tumeiona. Tunaenda kuzindua mnara pale, wanatuma watoto wadogo wa miaka 4 5 waje wachimbe pale tulipokanyaga, wachukue udongo. Leo hayajapita hata masaa 3. Sasa huyu aliyewatuma hao watoto tumuombee dua gani? Huyu aliyetuma wale watoto tumuombee maombi gani? Haleluya, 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 haleluya. Na tunaanza na huyo huyo aliyewatuma hao watoto, apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Haleluya, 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 haleluya. Hey! Tunamwambia salamu zake ndio hizo. Tuliwaona wale watoto kwambia, wewe hebu toka. Nani amekutuma? Toka. Kuna shemasi mmoja alikuwa amevaa, mwanaume mmoja alikuwa amevaa nguo nyeupe, nikamwambia hebu shika watoto. Ondoa, waambie hiyo biashara. Wakamwambia baba yao kwamba sio kwa viwango hivi. Sio kwa viwango hivi. Ndugu yangu, nataka nikwambie sisi hatuko hapa kwa sababu tulijiweka. Asikudanganye mtu. Kagunga wote mnamjua Bwami. Bwami alikuwa anatakiwa kuhubiri hapa. Nani asiyenijua hapa visa vyangu? Lakini kama nimeacha yale leo nasimama hapa ndugu yangu, sijajiweka. Hapa nilikutana na mwanaume mwenye nguvu kuliko zile. Mimi nilikuwa naitwa Mpalestina. Eti jina langu hapa wengi wananiita Mpalestina. Kwa sababu nilikuwa nikianzisha bagi haliishi. Wote wanajua hapa. Huyo huyo leo hata ukinipiga kofi natembea. Unafikiri wewe Yesu wa mchezo? Kama ameninyoosha mimi, wewe una historia gani Kagunga wewe? Sisi ndio tuna historia hapa. Lakini leo tumenyooka. Wewe ni nani mpaka usikubali? Haleluya, haleluya. Tumrudie Bwana, tumrudie Yesu. Anaweza, ana nguvu, anaokoa, anaponya na ana majibu ya shida yako. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba ninyi wa motomoto mniambie.